Ninyi wenyewe kwa wenyewe mnasimamiana masuala ya utoro kwenye dawa. Nitoe wito kwa wanaoishi na VVU wote wanaotumia dawa, acheni kutoroka dawa, si jambo zuri. Tumekubaliana tutumie dawa, tufubaze. Tumieni dawa, msiache kutumia dawa. Mkitumia dawa zinawasaidia kuendelea kurefusha maisha. Niombe hapa leo kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Nimefurahi sana mmesema mnasimamiana, endeleeni kufanya nini? Kusimamiana. Nimefurahi sana mmesema mnataka kuhakikisha kila anayeishi na VVU anakuwa na bima ya afya. Jipigieni makofi. Mkakati huo ni mzuri sana, ni jambo jema. Kwa hatua mliofikia, hamtakiwi kupata shida mnapoenda kutafuta tiba. Ninawapongeza, ni mkakati mzuri. Mmeniambia mnataka kuhakikisha wanaoishi na VVU wote wanakuwa kwenye vikundi ili kupeana nguvu, kupeana moyo, lakini na kupambana na tatizo la umaskini. Nimetoa maelekezo hapa. Mkianza hivyo vikundi, toeni taarifa kwenye ofisi za jiji. Ni lazima vikundi vyenu vipewe kipaumbele katika kila jambo, iwe ni mafunzo, iwe ni mitaji, iwe ni kitu kingine chochote. Ni muhimu sana na ninawapongeza sana.
Kwa niaba ya Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania ambao tunaratibu shughuli zote hizi, maelekezo ambayo umeyatoa Mheshimiwa, sisi yale yanayotuhusu tutatekeleza na yale ambayo yanahusu halmashauri au jiji tutafuatilia kuona kwamba yanatekelezeka, kwa sababu tunapotembea na wewe namna hii na yale maagizo ni kweli ni sisi wenyewe watendaji tunatakiwa tuyafanye. Kwa hiyo ni kuahidi kwamba tutafuatilia yale yanayohusu jiji na yale ya kwetu tutayafanyia kazi. Kwa habari ya hapa kuna mtaji wa milioni 3. Wanahitaji mtaji wa milioni 3. Printing machine hawakusema ni shilingi ngapi. Sijui ndio ya huyo kijana ni milioni ngapi? Unaohitaji, yani hapo imetajwa milioni 4.5 plus milioni 3. Mheshimiwa, mimi naomba niahidi kwa niaba ya TACIDS kwamba kama ulivyosema kwamba mimi na wewe tutachanga, lakini tume yenyewe tuwatafutie hawa kikundi hizo milioni 10. Tuwatafutie milioni 10 ili wanunue.
Lakini wako vikundi tofauti hapa,
No, ndio wana mtaji wa milioni 3 wote kwa pamoja.
wote kwa pamoja.
Mtajua namna ya kugawana. Tutawasiliana na mwenyekiti kwamba kama ni ile hiki kikundi cha Faraja kipate ile mashine, alafu hizo zingine zinazobaki milioni ngapi sijui 5.5 wagawane kwenye vikundi vingine. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa tumesaidia katika kuona kwamba tunakwenda sambamba na wadau wetu wanaotusaidia pia. Kwa hiyo niliahidi kwamba tutatafuta, na Mungu akitujalia kabla ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, basi tutakuja kukabidhi.
Mwitikio mdogo wa wanaume kujitokeza kupima ili kujua hali zao za maambukizi. Mapendekezo ya utatuzi. Konga kuendelea kuhamasisha wanaume kujua hali zao za maambukizi kupitia makanisa, misikiti, vyombo vya habari na mikusanyiko yoyote itakayokuwepo. Lakini jambo la pili, tumepanga kuongeza nguvu katika kufuatilia wanaume kupima na kujua hali zao za maambukizi kwa kushirikiana na viongozi wa dini pamoja na vyombo vya habari na halmashauri yetu ya jiji la Mbeya.